Asante kwa kuchagua Special For You TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ninaamini kabisa kama nisipolizungumzia hili hata mimi sitasamehewa, maana inabidi kabisa niweze kulizungumzia. Naamini nina stori mingi za kuzungumza, lakini hili ni la umuhimu sana katika bara la Afrika. Kwanza kabisa nitoe salamu zangu za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao katika Lake Kivu, katika boti iliyokuwa imebeba watu 278 ambao inaaminika kwamba 78 wameweza kupatikana wakiwa wamekufa, lakini 58 ndio waliookolewa wakiwa wazima. Je, wengine wote wamebaki ndani ya maji? Tukumbuke Ziwa Kivu lina kava nchi mbili za Afrika. Nchi moja ni Rwanda na nchi ya pili ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo upande wa Kongo inachukua Goma, Bukavu, lakini upande wa Rwanda inachukua Kibuye, Cyangugu. Watu hao wamezama umbali tu kutoka katika poti ikiwa ni mita 700 peke yake ndipo walipozama boti hiyo iliyokuwa imebeba watu 278. Hivi Captain, haukuona watu hao kwamba ni wamezidi uzito chombo chako ambacho unakiendesha? Je, uliamini kwamba unaweza kukicontrol ama ni tamaa ya pesa? Anyway, nisizungumzie sana, huenda pia abiria walikupush ili uweze kuwapandisha hapo. Ikiwa juzi tu maafa yametokea katika nchi ya Kongo, watu wamezikwa, watu kadhaa, watu wengi huko Goma. Hapa tena tunakuja kuona mengine yanakuja kutokea. Mambo ya maafa ni maafa na maafa. Watu hao wamekuwa wakiavoid M23, maana ukipita barabara basi wewe ni chakula ya M23, inabidi utumie usafiri wa anga ama usafiri wa majini ili kuweza kuepukana na M23. M23 imekuwa ni gumzo sana, imekuwa ni jambo la kutisha sana, ni watu wanaotisha na kuogopeka mahala popote pale. M23 ndio wamesababisha kifo hiki, mimi sijui, lakini wote hawa naamini kabisa wameshindwa kupita katika barabara zisizo za maana, miundombinu iliyoharibika, miundombinu isiyoweza kutengenezeka, miundombinu inayokosa pesa, ikiwa nchi ya Kongo ni nchi tajiri sana kwa madini na mambo mengine mengi sana. Ukiangalia simu unayotumia ama simu unayotumia kuwatch video hii hapa, ukumbuke kabisa betri unayotumia imetoka pale Kongo, vifaa vyake mpaka kukamilika kwa betri ya simu. Lakini ukumbuke pia hata yale mawasiliano unayoyapata ni kutokana na nchi ya Kongo, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinatoka pale katika nchi ya Kongo. Lakini je, Kongo wanasaidika vipi ikiwa baadhi ya nchi migogoro inayoanza taratibu bila kuona kwamba umuhimu wa amani ni kukaa kwa utulivu, migogoro ya kiafya, migogoro ya kidiplomasia, lakini migogoro pia ya kikatiba, lakini migogoro pia ya demokrasia, lakini migogoro pia ya kisiasa ambayo inapelekea watu kupoteza uhai. Ikiwa wewe huoni kile ambacho unakiona kwako, basi upelekwe Goma huko ukaweze kupita katika ile barabara uliopo M23, ndipo utajua kwamba kwako kuna amani. Waombee wenzako. Mimi sitaki kuongea sana, wacha niishie hapo. Jina langu Jack Special, nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, maana hakuna ajuaye kesho yake, hata mtunzi wa kalenda. Salimia watu, maana unaambiwa kwamba jeneza halina miguu, ila miguu ni watu unaowapita bila kusalimia. Asante.